Habari za leo. Namshukuru Mungu kwa siku njema ya baraka. Leo ni Jumanne tarehe 26 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema wewe u mafanikio. Mstari wa ufunguzi unatoka Joshua 1:8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mchungaji anasema mbegu ya chungwa inaweza kuonekana ndogo na isiyovutia, lakini ndani yake kuna uwezo wa kutoa mti wa machungwa ambao utatoa matunda mengi yenye mbegu kadhaa ndani yake. Kila kitu ambacho mti wa mchungwa utatakiwa kuwa tayari kipo ndani ya mbegu hiyo. Mbegu hiyo haihitaji kuwa chungwa tayari, ni chungwa. Inahitaji tu mazingira sahihi ile kile kilicho ndani yake kionekane. Kama mbegu hiyo ya chungwa ingekuwa na mdomo na kusema mimi ni chungwa, mtu angeweza kujibu huonekani kuwa kama chungwa, acha kujisifu. Lakini mbegu hiyo haisemi uongo au kujisifu, imebeba asili ya chungwa. Iweke katika mazingira sahihi uone. Haleluya! Hivyo ndivyo nilivyojiona nilipokuwa bado kijana. Niligundua kuwa nilikuwa nimefanikiwa milele kwa sababu uzima wa Mungu, mbegu yake, ulikuwa ndani yangu, na nilianza kutangaza na kuendelea kufanya semina za mafanikio maishani, na nilikuwa nasema mimi ni mafanikio, na baadhi ya watu walijiuliza anazungumzia nini, lakini nilijua. Sikuwa nikisema kwa sababu tayari nilikuwa nimefanya kitu nilichotakiwa kufanya, nilichotaka kufanya. Nilikuwa nikisema kwa sababu nilielewa kilichokuwa ndani yangu. Huo ndio uzima ambao Kristo ametupa. Wewe ni mafanikio yanayokwenda kutokea mahali. Haleluya! Wale ambao hawajui wanaweza kusema wewe huko hivyo, lakini hiyo ni kwa sababu hawajui utambulisho wako halisi. Hawaelewi kazi ya Mungu katika maisha yako. Na mwisho mchungaji anasema wewe ni kazi ya mikono ya Mungu uliyeumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya ushindi usio na mwisho, utukufu na ubora. Hiyo inapatikana Waefeso 2:10. Neno lake linasema kukuhusu kwamba chochote unachofanya hufanikiwa. Hiyo ni Zaburi 1:3. Kaa katika neno na uishi kwa uaminifu katika ule utambulisho wako, na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kitaonekana kila mahali. Haleluya! Naomba tusali wote hii sala. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa ukweli wa neno lako unaodhihirisha utambulisho wangu. Ninaishi na ufahamu wa ushindi na mafanikio, na ninadhihirisha uhalisia wa Kristo maishani mwangu. Imani yangu inashinda na matokeo yangu ni mwonekano wa utukufu wako na haki yako katika roho yangu. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema.